Uongozi wetu wa Rugeba pamoja na mbunge wetu na mwenyekiti wetu wa CCM ni ndugu yangu kabisa, pamoja na Wizara ya Madini. Mimi kwa kweli nina haki ya kuzungumza kwa sababu toka ujana wangu mimi nilikuwa ni mchimbaji tokea miaka ya 80 na mwaka wa 90 wakati serikali ilipoweka utaratibu pale Mirerani ndipo nilipoacha kuchimba nikawa broker. Nina uzoefu mkubwa sana juu ya hii kazi ambayo tunafanya. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni ya muhimu sana kwa kweli. Nakumbuka wakati tulipokuwa tumepewa ruhusa ya kufanya madini, biashara ya madini, tulifika huku mjini tukaanzisha vijiwe na ofisi zikafunguliwa, maana biashara ilikuwa ni halali. Tukaendelea. Kwa kweli ile takwimu iliyotolewa ni kuanzia wakati huo thamani ya madini ilikuwa kubwa sana. Yaani ilikuwa ina madini machache lakini pesa ni nyingi. Lakini sasa hivi tukisikia hiyo takwimu mbunge wetu amesema ni mengi sana lakini hakuna thamani yoyote. Sasa mimi nataka niende kwenye pointi. Pointi yangu ni kwamba baada ya kutengeneza soko hapa, ni kweli sisi tunaunga mkono kwa sababu hatutaki madini yetu ionekane kwamba ni takataka, inatakiwa iheshimike. Sisi tulikubali. Lakini sasa baada ya kukubali, kiongozi wetu ambaye ametangulia mbele ya haki alisema kwamba hapa inatakiwa iwekwe utaratibu ili kusudi madini yasitoroshwe. Pale Mirerani pawekwe uzio, na mtu akishapata madini yake, akishalipa kodi ya serikali, ina maana kwamba anaruhusiwa kuuza popote pale. Kwa hiyo hakuna uharamu wowote pale. Sisi hiyo ndio tulioshikilia sisi mabroka. Kwa hiyo hatukujua kama kutakuwa na mabadiliko mengine. Sasa baada ya hapo ikatokea kitu ambacho ni kama usiku wa giza. Pale tukawa tunakwenda, tulikuwa na mitaji yetu, ni kweli imekatika kabisa, kwa sababu tumefika pale mastadila badala ya kukaa huku mjini, sasa wakajenga maofisi pale Mirerani, pale mlimani, pale kwenye ukuta. Sisi wote ni mashahidi, kuna majumba ya kisasa kabisa ambaye matajiri wananunua. Sasa serikali, mimi nilitegemea kwamba watafanya intelijensia kwamba hawa watu wanayenunua madini huko porini, je, ni watu gani? Ni hawa mabroka au ni matajiri? Kumbe kuna maajenti ambayo watu wamewekwa. Kuna mwindi anaitwa Rajan, tunamjua vizuri sana, ni tajiri mkubwa sana. Hata kama nyie serikali mtajifanya hamjui, lakini sisi raia tunamjua vizuri. Yeye ametokeaga Kenya na kampuni inaitwa sijui Crown Craft nadhani ndivyo ilivyo. Lakini sasa akatafuta maajenti ambaye ni hawa waliotajwa hapa, kina Sendeka, kina nani, akalisha kitu alichowalisha. Sasa wakategemea kwamba sisi Watanzania hatutaelewa. Kwa hiyo ukisikia watoroshaji wakubwa wa madini pale Mirerani, mtu anatoa pesa, mtu mmoja kama yule, na kuwagaia watu pesa, watu wanakusanya madini magunia na magunia, inapitishwa inaenda Nairobi, inafanywa cutting na nini, ndio? Lakini tunakumbuka tulikuwa tunanunua gonga moja, inatoa mawe mengi sana, inafanya watu familia kama hizi ambazo ziko hapa wanaishi pale nyumbani kwa ajili ya gonga hili, gonga moja. Kwani sisi hatujui hilo? Si tunajua jamani? Kwa hiyo sasa sisi tukaamua kuuliwa. Na mtu mmoja akatoa kauli yake tu mmoja, alafu serikali ikaiamini. Kwa hiyo sisi hapa tunakaangika. Unajua kukaangika kwa sababu kwanza mitaji ilishaishaga siku nyingi, una njia. Sisi tulianza kazi tukiwa vijana, tumekuwa sana watoto, tuna wajukuu, hatuna cha kuwaridhisha. Serikali imekuwa ni sehemu ya kutugandamiza kwa kuwatumia watu wachache kama wakina Rajan. Sasa mimi ushauri wangu ni kwamba hii kigezo cha kusema kwamba Tanzanite isiuzwe Arusha sio kigezo kizuri sana. Serikali inatakiwa ijue kwamba kuna watu wachache ambaye wanaidanganya serikali, alafu wao wanagawa pesa zao pale Mirerani na kuwakusanya Wamasai kama wakina Mula yule Masai, sio Mula huyu Mwarabu, hapana, yule Mula Masai, si mnamjua? Si mnamjua yule pamoja na wengine. Sasa wewe tegemea mtu anatoa madini mgodini, yeye anayateka pale pale, sio pesa yake, pesa ya Raja ni hiyo. Na ikisha kusanywa inapelekwa Nairobi direct ikiwa rafu hivyo hivyo, inaenda inafanywa nini?
Sorting, kifanywa sorting ile rafu tena inarudi hapa. Ni sawa sawa na nguruwe anajikaanga na mafuta yake mwenyewe. Sasa nyie mnaruhusu watu kama hao, mnakuja mnaibiwa kabisa, alafu mtu mmoja anarushwa inapopusha, na ndio maana hao wamepata nafasi.
Wetu. Lakini hata hivyo umetuchelewesha. Kwa nini tunasema kwa nini umetuchelewesha? Pamoja na kwamba tumeona jitihada zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.